Leo mimi ninafahamika kwa jina la Maulid Rashid Kambuga, mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Amani mkoa wa Kagera. Lakini kwa kuwa taasisi yetu imo katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tumewiwa na sisi kufanya shughuli hii, lakini swala kubwa ni kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu kulifanya swala kama hili. Lakini si hivyo tu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumuunga mkono Hajat Fatuma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera. Ndugu zangu wazee wenye umri ambao na mimi ninakuja huko, haijawahi kutokea hata siku moja. Nalisema hili mara kwa mara, kwa umri nilionao na kwa baadhi ya wazee wanaonifahamu, halijawahi kutokea miongoni mwa viongozi wa mkoa waliobahatika kuwa hapa kufanya tukio kama hili au matukio ya kufurahisha kama anavyofanya Bi Fatuma Mwassa. Kwa kweli ni sina neno zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hili ni mara kwangu mimi binafsi, ni kwa mara ya kwanza kwa umri nilionao wa miaka 82, ni kwa mara ya kwanza tukio kama hili halijawahi kutokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hili kwa kweli nisende mbali zaidi, Mwenyezi Mungu alikuleta kama tunu ya Wanakagera. Lakini pia Mheshimiwa Rais sijui alilalaje na akaota malaika akampa nafasi ya kusema mpeleke Bi Fatuma Mwassa mkoa wa Kagera akaandae maandalizi ya hitima ya mwisho. Inawezekana sisi tunaoyaona haya ukawa ndio mwisho wetu, lakini ikawa ni historia kwenda kueleza hata wale tutakao wakuta kule juu kusema hapa kuna Bi Fatuma Mwassa anachokifanya Bukoba, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa heshima wazee wetu, niwaombe wazee wangu, wazee wana kijiji, wazee watarajiwa, sote tunakuja katika mwendo huo, basi tuwe na imani, tuwe na upendo, tuwe na misingi ya kujua kwamba sisi wazee ni lulu. Nimetoa wimbo mmoja Hajati kuwa mkoa utausikia hapa, tunakuwa nao kwenye taasisi yetu. Wazee ni nyara za serikali, wazee ni lulu. Wanaowaua wazee wanastahiki kufungwa kifungo cha maisha kwa sababu wanaua nyara za serikali. Ukitaka historia nzuri ya Kagera, historia ya nchi yoyote ile, lazima uwaone wazee. Kwa hali ya namna hiyo, kuwatunza wazee, kuwafurahisha wazee, kuwahudumia wazee ni sehemu ya ibada. Namshukuru mchungaji alisema hapa katika Mathayo aliyoinukuru pale, na mimi nimebahatika kuinukuru hiyo, lakini hiyo Mungu alikuwa anashukuru. Anasema Bi Fatuma Mwassa, samahani niliseme hivyo, nakushukuru kwa kunikuta uchi ukanipa nguo. Bi Fatuma Mwassa, nakushukuru kwa kunikuta na kiu ukanipa maji ya kunywa. Bi Fatuma Mwassa, nakushukuru kwa kunipa chakula ni wakati nikiwa na njaa. Anauliza ye Bi Fatuma Mwassa, Mungu wangu, nimekuona wapi? Kitendo anasema ulichokitendea wazee wa Kilima ulinitendea mimi. Nguo ulizonipa ulinivalisha mimi. Chakula ulichonipa ulinilisha mimi. Maji ulionipa ulininywesha mimi. Kwa hali hiyo, Bi Fatuma Mwassa na wenzako wote ulioandamana nao, mlango wa pepo ni huo hapa, nenda upumzike. Kwa hiyo waheshimiwa, tufanye kazi hii pasipokuwa na kigugumizi chochote cha kutoa huduma kwa wazee. Kwa kweli mimi ndio hayo nilionayo, nimeamba.